Wow, Zendaya, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Unajua wewe mtoto ni mzuri sana. Yaani nikikuona tu nakupenda. Katika watoto wote hapa mtaani, wewe ni mzuri sana, alafu na akili nyingi. Na ndio maana leo nimekuletea juisi. Shika basi.
Asante.
Kunywa, enjoy mdogo wangu, sawa eh? Nakupenda. Bye.
Shoga yangu, ule mpango vipi? Na umefikia wapi?
Mimi nachelewesha. Nishamaliza mchezo. Hivi ninavyokuambia, amefunga maturubai. Kwa hiyo jiandae kwenda kula ubwabwa. Mtoto katusumbua sana. Tena nakwambia hivi, ukifika hapo tulia tuli kama sio wewe. Yaani tena natamani nikamsindikize nibebe jeneza kichwani. Nikashuhudia anavyofukiwa na kifusi. Pumbavu zake katutesa, sina amani ya moyo. Wewe umeteseka. Hai, kwisha habari yake. Tena huyo mamake ngoja nione kielele chake siku kututimua. Sasa leo atalia kilio cha mbwa. Mimi ndio Selina.
Shoga yangu, nimefurahi kusikia hivyo.
We, chezea mimi wewe. Tayari, utaelewa.
Ngoja we mama, ishia hapo hapo na urudi ulikotoka. Siwezi kukusaidia kuhatarisha maisha yangu.
Mganga, naomba msaada wako.
Rudi ulikotoka mama. Nenda. Nenda mama.
Shoga yangu, si nilikwambia kwamba Zendaya mchawi, hukutaka kunisikiliza.
Shoga yangu, yani hapa unaponiona akili imevurugwa. Naona mapicha picha. Haya ni mashokolo mageni. Yaani mtoto huyu nimempa juisi, kaipokea vizuri tu. Tumepita kwao tukachunguze kama mambo yameenda vizuri. Cha ajabu tunamkuta yeye mzima na juisi hana. Tunatoka kwao tunakutana naye juisi anayo. Mtoto jini ama mzimu huyu?
Shoga yangu, mimi nimeonyesha mikono juu. Sijui wewe mwenzangu.
Niachie mimi, nitajua cha kufanya. Tuondoke.
Bemoza, mimi nimekuja kwa hiari, wala sijaja kwa shari. Kuna maneno nasikika hapa mtaani kama wanasema Zendaya mchawi na anayesumbua sana familia yako. Sasa nataka kujua haya maneno ni ya ukweli au watu wanavumisha tu mtaani? Ndio maana nimekuja hapa.
Ina maana wewe unataka kuniambia hujui anayofanya Zendaya au unakuja kunichuma mimi umbea hapa upate umbea? Maana yake naona leo umejipanga, umekuja kwa upole kweli kuja kuniuliza. Ina maana wewe hujui Zendaya anavyovifanya vyote uvijui? Kwa sababu anayoyafanya Zendaya anifanyii mimi peke yangu.
Bimoza, mimi sifahamu chochote, ndio maana nimefika hapa. Kama ningekuwa najua, kwa nini nije kukuuliza?
Sasa kama hujui nataka kukwambia. Na ninayokuambia haya ya ukweli. Kama unajifanya wewe mnafiki, unajua afu unaniuliza. Sasa mimi ninakuchana leo. Huyo Zendaya ndo tabia yake. Zendaya tabia yake, na mimi nimeishuhudia kwa macho yangu haya unayoyaona. Nimemuona Zendaya mwenyewe ananifanyia vituko na akanifanyia vituko vya kutosha mpaka nachanganyikiwa. Hapo unavyoniona hata sielewi. Hata wewe mwenyewe sikuamini vile vile na kuona kama wewe sawa sawa na yule Zendaya. Zendaya unapanga kitu hapa. Ukifika hapo nje hapo amekutokea. Hapa yenyewe sijui kama nitaongea salama kabla Zendaya hajafika. Sijui kama nitaongea hapa nikayamaliza maneno kabla huyo Zendaya hajafika. Ila kwa sababu mimi ninamtaja, siwezi kukubali mtoto kama yule anishinde. Na ndio maana mimi mbishi. Lakini Zendaya, yani hapa sasa hivi tupange mimi na wewe. Tufanye jambo hapa linalomhusu Zendaya. Tukifika mlangoni hapo Zendaya akatokea. Asa wewe mtu yote utamuelewaje? Yani yeye Zendaya mimi kila ninachokifanya lazima Zendaya ajue. Ananitokea na ananiambia kwa mdomo wake. Umefanya hivi na hivi, basi itakuwa hivi na hivi. Sio mara moja, sio mara mbili. Mimi nimethibitisha na utu uzima wangu nilokuwa nao, lakini nimemthibitisha Zendaya kwa tabia yake. Kama sio mchawi ni utasema sio mchawi. Ukienda kwa mganga anajua. Ukienda kumwambia mtu tu anajua. Ukikaa kupanga wewe mwenyewe kichwani kwako unapanga Zendaya nitamfanya hivi na hivi, anajua, anakutokea na anakwambia lile lile ulilopanga. Sio uchawi huo? Mimi mbona mkinisema sijui? Sio uchawi? Kaanza yule mtoto kunifuatilia mimi na familia yangu muda na chanzo wewe. Alafu leo unakuja hapa eti anayofanya Zendaya kweli. Sasa ninakwambia ya kweli. Tena Zendaya mchawi, mchawi, mchawi kabisa, tena mchawi mkubwa sio mdogo.
Sawa mama, nimekuelewa. Naomba niachie mimi. Nitalimaliza ile jambo. Ila naomba nisamee. Naomba nisamee sana. Si umenielewa mama?
Sasa kama unalishughulikia hilo, nenda kalishughulikie vizuri. Mimi sitaki kuliona kwa sababu linanitishia maisha yangu. Hapo unavyoniona nakosa raha, nakosa amani. Naona tu chumbani kwangu Zendaya anaweza kunitokea. Kwa sababu sasa tangia nakimbia kimbia mpaka sasa hivi napata kutetemeka tu, nikimuona natetemeka, najikaza tu. Lakini Zendaya ananitishia sana amani mimi katika maisha haya.
Basi mama, mimi nakuomba ili swali niachie mimi, mimi nitalimaliza.
Namleta kwenu angalau wote mumjue, huyu ndio wifi yenu, midomo na maneno yapungue. Yeye ndo chaguo langu, chaguo la moyo.
Kazi inaendelea vizuri. Yaani kwa hii kazi hata kama ningekuwa mimi nisingeweza kufanya kazi ya kiume kama hii.
Tajiri, si ndo watu wa hizi kazi bwana. Si ndo watoto wa kiume. Hizi ndo kazi zetu hizi bwana. Si unajua tena ndugu yangu.
Sawa. Naona hapa kuna mgeni hapa. Nani tena?
Ah, bosi. Ina maana mke wangu hamjui?
Hapana.
Wife yule.
Ah, wife material. Basi ngoja nikamsalimie kwanza. Oh, shemeji.
Oh, shemeji karibu.
Ah, habari yako bwana?
Salama, karibu shemeji.
Ah, asante, kwema kabisa.
Kwema.
Nimefurahi kukuona shemeji yangu.
Nami pia.
Sasa mimi niko hivi shemeji.
Haya, karibu shemeji.
Haya.
Yeye ndo chaguo langu, chaguo la moyo wangu, chaguo. Yeye number one, wengine sitamani maishani. Yeye ndo chaguo langu, chaguo la moyo wangu, chaguo. Yeye number one, wengine sitamani maishani. Upendo nilowekeza kwake, niko radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote.
Sasa mume wangu, mimi naenda nyumbani mara moja, maana nimekuletea tu chakula nikaendelea na shughuli nyingine.
Sawa mke wangu. Nenda kajiandae vizuri, kaoge vizuri, ili nije kula chakula changu cha usiku cha nyumbani.
Haya mume wangu.
Namleta kwenu, angalau hata mumjue, huyu ndio wifi yenu. Midomo na maneno ya pungue.
Ah, mashallah. Mtoto wa Kizanzibari weye. Unanikosha mwenzio mimi wewe yani. Ah. Huyo Mungu huyo sijui anipe nini mimi huyo. Hizi chuma hizi za matajiri hizi ilikuwaje si mimi nikaipata jamani? Ah.
Karibu shemeji.
Asante shemeji. Nimefurahi kwanza kukuona.
Asante sana.
Sawa. Sasa bwana shemeji. Unajua toka nimekuona kule kazini ulipokuwa umekuja, kiukweli yani moyo wangu kuna kitu ulikuwa unanituma. Lakini kwa pale kwa sababu ulikuwa na yule jamaa, nimeshindwa kuongea chochote yani. Unajua mimi sipendezei hivi jinsi ulivyovaa. Unavaa vijola jola vya shughulini shughulini. Mimi nataka uwe na mimi mahusiano. Yaani kiukweli nilivutiwa sana na wewe. Ni mwanamke ambaye pekee ambaye ninayekupenda. Wako wanaume wengi sana anakutamani, lakini Momo anakupenda, sio kwamba anakutamani. Alafu na haya maisha unayokaa kaa hapa sio kwamba unataka, ni maisha kwa sababu ya mshikaji ana kazi kama vile ana kazi. Sasa wewe piga hesabu pale nilipomkatia mpaka amalize, uje upate hela ya kula, upate hela ya familia, urushe hata hela nyumbani. Kwa hiyo mnaweza mkapata saa ngapi? Mimi nataka ukae kwenye maisha fulani hivi, hata kwenye madirisha kama hayo unakuwa una slide. Una slide yani wewe mwenyewe upate hewa kiasi gani? Wewe mwenyewe unajikadiria. Sio maisha hayo unaoishi haya vijola jola. Naomba unielewe mimi.
Umemaliza?
Yako mengi ya kuyaongea, lakini ngoja nikuachie nafasi uzungumze.
Kwanza mimi sio mwanamke wa kupenda pesa, mali, majumba au kama unavyosema huko natakiwa niwe kwenye kuslide. Napenda mwanaume anayenipenda, anayenijali na anayenithamini.
Sidhani kama mwanaume ambaye hana pesa anaweza kaa na upendo wa dhati. Pesa kwanza, mambo mengine baadaye. Mimi naweza kuihudumia familia yako. Nina uwezo wa kufanya chochote hata kijijini kwenu. Asa yule hela hana, kapuku. Vile unavyomuona maisha yake yenyewe kuungaunga. Wewe unataka kuniambia ni lini ambayo mnaweza mkafika maisha ambayo hata binadamu wengine wa kawaida wanaishi?
Nimeridhika na mwanaume nilokuwa naye na sitarajii kumwacha. Na hivi hapa ninavyoongea, naomba uinuke na uondoke.
Sawa. Lakini najua hii nafasi ulioipata wewe kwa Momo utaikumbuka.
Na mimi siishii hapa.
Naomba uinuke na uondoke.
Mimi naomba ufikirie mara mbili kuhusiana na hili. Iko bahati uliyoipata kuwa na Momo the Don. Mimi ndo Momo.
Zendaya, nataka uniazime macho yako, akili pamoja na masikio yako kwa hiki ninachotaka kukwambia. Nataka uniambie ukweli, usinifiche hata kitu kimoja. Mimi ni kaka yako, ndio na uwezo wa kukusaidia. Maneno mengi yanasemekana mtaani kama wewe ni mchawi. Nataka uniambie ukweli kuhusu hilo.
Kaka, mimi sijui chochote. Haya ni maneno ya mtaani tu.
Mimi ni mtu mzima, nimekupita miaka mingi sana, na mimi wa kwanza kuliona jua. Usitake nionyeshe uhalisia wangu uone upande wangu wa pili, na hisi utanichukia. Sio, umeelewa? Nataka uniambie ukweli. Wewe ni mchawi? Na huo uchawi umeupata wapi? Maana familia yetu sisi hatupo katika hayo mambo. Naongea na wewe, unanitolea macho unisikii au unielewi? Unioni? Una cha kuniambia, si ndio? Una cha kuniambia. Sasa nakwambia ukweli. Kama nikibaini kwamba ili jambo ni la ukweli, basi nitakuchinja na nitakuzika mimi mwenyewe.
Leo namleta kwenu, angalau hata mumjue, huyu ndio wifi yenu, midomo na maneno yapungue. Yeye ndo chaguo langu, chaguo la moyo wangu, chaguo. Yeye number one, wengine sitamani maishani. Yeye ndo chaguo langu, chaguo la moyo wangu, chaguo.
Karibu mume wangu, pole na kazi.
Asante mke wangu. Unajua ndio mihangaiko hii ya kidunia, tunapambana kwa ajili ya watoto wetu wajao. Lakini pia sipendi mke wangu kuishi maisha magumu bwana. Ndio maana napambana.
Pole sana mume wangu. Sasa mume wangu alikuja yule rafiki yako yule anajiita Momo the Don. Amekuja hapa ananiambia, "Oh shemeji, mimi unajua nimekupenda, nataka nianzishe mahusiano na wewe. Yule jamaa yako hana cha kukupa, hana cha kukulisha, cha kukuvisha, hawezi kukumiliki, hata mavazi unaovaa yamechoka. Wewe unatakiwa kukaa sehemu ambayo ni nzuri, ukakaa ukatulia, ukaenjoy, ukarelax na sio kujipa shida." Yaani ameniambia maneno mengi, yani hata sikutarajia. Akaniambia ni wewe ni choka mbaya, huwezi ukanipa chochote kile mume wangu.
Nilijua tu. Nilijua. Yaani alivyokuona tu kule shambani kwake kule. Nilijua tu kwamba lazima angeleta tamaa. Momo ana tamaa sana, Momo ana tamaa sana, namjua rafiki yangu yule.
Yaani amekuja hapa ameniambia mambo kibao, sijui mimi ni mzuri, atanibadilisha, atanipa kila ninachokitaka, ataninunulia nyumba, magari. Yaani kaniambia vitu kibao, kaniambia ila wewe huwezi ukanimiliki, huwezi ukanipa chochote. Yaani hapo ulipo mpaka uje kutafuta sijui mwaka 40 na ngapi.
Huyu bwana kunipa mimi kazi anataka kunifanya yani kama nipo jehanamu. Sasa mke wangu, nakuja.
Sasa unaenda wapi?
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate.
Momo, hivyo wewe malaya utaacha lini blaza? Kupenda wanawake wewe utaacha lini?
Kaka, mpaka mke wangu. Yaani nakutambulisha kabisa mke wangu kaka, na bado umeenda kumtongoza unamtaka? Ah, it's too much brother. Umezidi kaka.
Isma, huu sio muda wa kunilaumu mimi Momo. Huu ni muda wa kulaumu wewe maskini wako. Kwenye haya maisha ya kawaida, bora uwe na ukosefu wa damu, ukosefu wa maji na ukosefu wa akili, sio kuwa na ukosefu wa pesa. Hata kama una miaka mingi, wewe ni mdogo wangu bwana. Si unanielewa vizuri hapo?
Kaka, take care. Utapotea. Aliwasa lo mjinga ndio itakalomtokea. Brother. Brother, utasagamuliwa.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Wengi mtanipa hongera, wengine moyoni na wakera, wanatamani nibaki bachera,